Mkono mrefu wa sheria uliweza kumnasa mmiliki wa mabasi yaitwayo City to City, mojawapo likiwa limeua zaidi ya watu 40 wiki iliyopita huko Ntulele, Narok. Akiwa ametiwa pingu na kusindikizwa na maofisa wa polisi, Abdinassir alionekana mtulivu wakati akisomewa mashtaka yake, la kwanza likiwa kutoweka rekodi za madereva wanaoendesha magari yake na pia kuwa na kosa la pili la kuwa na mabasi mabovu ambayo hayastahili kuwa barabarani kubeba abiria.
On what basis then would they want the accused person to be kept in custody?
Upande wa mashtaka uliomba mahakama mshukiwa alale ndani katika kituo cha polisi cha Muthaiga hadi kesho, ambapo atapelekwa hadi Narok kukabiliwa na mashtaka mengine ya basi lake moja kusababisha vifo vya watu zaidi ya 40 siku ya Jumatano iliyopita huko Ntulele, Narok. Sheikh Mohamed Abdinassir aliwakilishwa na wakili Cliff Ombeta na kesi yake itatajwa tena tarehe 18 mwezi huu. Nikiripotia Citizen Nipashe, mie ni Swaleh Mdoe.